Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Chanzo cha kuvunjika kwa ndoa. Chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ni mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuathiri uhusiano wa wanandoa. Hapa kuna baadhi ya sababu kuu zinazoweza kusababisha ndoa nyingi kuvunjika. Kukosekana kwa mawasiliano mazuri, hiyo ni mojawapo ya sababu zinazoweza kusababisha ndoa kuvunjika. Wanandoa wakishindwa kuzungumza kwa uwazi na kuelewana, matatizo huanza kuongezeka. Kukosa imani ya uaminifu, udanganyifu, usaliti wa hisia au uaminifu mdogo kuvunja misingi wa ndoa. Mfinduo wa hisia na kukosa mvuto. Kutokuwepo kwa upendo wa dhati au kushuka kwa mvuto wa kihisia kunaweza kuleta utofauti katika ndoa. Mizozo isiyosuluhishwa. Mizozo midogo midogo ikizidi kuongezeka bila suluhisho husababisha kuchoka au kuchokana haraka. Matatizo ya kifedha, shinikizo la kifedha au tofauti za kifedha huleta mgogoro katika ndoa. Mabadiliko ya maisha na malengo tofauti. Wanandoa wakipata malengo tofauti au mabadiliko makubwa katika maisha huleta kutokuelewana. Kusumbuliwa au unyanyasaji wa aina yoyote. Unyanyasaji wa kimwili, kiakili au kihisia huvunja ndoa. Matarajio yasiyoeleweka au yasiyokuwa halisi hujenga matarajio makubwa sana au yasiyo halisi juu ya ndoa kunaweza kusababisha kukata tamaa au kutokuendelea tena na mahusiano ya ndoa katika uimara wake. Haya yote yanasababishwa na sisi wenyewe wanandoa. Wanandoa ndio wenye jukumu la kufanya ndoa yao kuwa imara au kuwa imezoofika. Hili linatokana na sisi wenyewe. Sasa nini tukifanye? Nini kinachosababisha zaidi na zaidi yatokee haya yote katika ndoa? Kukosekana kwa mawasiliano mazuri. Kwa nini tunasema kukosekana kwa mawasiliano mazuri? Kukosekana kwa mawasiliano mazuri. Kwa nini hii inatokea? Kwa nini inakuwa hivyo? Je, tufanyeje au tusuluhishe kwa namna gani? Sasa hebu tuangalie kukosekana kwa mawasiliano inakuwaje? Kukosekana kwa mawasiliano mazuri ndani ya ndoa ni mojawapo ya chanzo kikuu cha matatizo na kuvunjika kwa ndoa. Hii ina maana wanandoa hawazungumzi kwa uwazi, kwa heshima wala kwa kuelewana. Hapa ni baadhi ya namna ambavyo mawasiliano mabovu huathiri ndoa nyingi. Kutoelewana. Wanandoa wanapokosa mawasiliano mazuri, wanashindwa kuelewa hisia au matarajio na mahitaji ya mwenzake. Hii huleta mvutano na hasira.